Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Aisee, kumbe Fahyma ni wa moto katika swala zima la kuimba eh? Bwana Fahyma ni wa moto katika swala zima la kuimba, na kuna video yake hapa bwana Fahyma alikuwa akijaribu kuimba. Unaona bwana akijaribu kuimba na nini na yes, hapa naona watu bwana watu wanamwambia sauti yako mbaya, wengine wanasema sijui nini, kila mmoja anaongea lake. Unaona bwana, lakini pia amejaribu kuonesha upande wake mwingine kwamba bwana kwenye kuimba pia yuko vizuri. Kwenye kuimba pia yuko vizuri, sio uigizaji tu na video vixen na nini nini, lakini hata kuimba pia yuko vizuri. Huyu mdada basi atakuwa na vipaji vingi kwa sababu ni mwigizaji. Video vixen anaweza, utangazaji anaweza, kuimba anaweza, ufashionista anaweza, udesigner anaweza, unini nini. Yani yeye manake ni mdada mwenye hawa ndo wanaitwa wale ni multi talent. Unaona bwana, wana talent nyingi nyingi. Unaona bwana, wana talent nyingi nyingi, ana talent hii, ana talent hii, ana talent hii, ana talent hii, jumla zinakuwa ni talents. Haya, so kuna video yake hapa bwana akiimba, nadhani tumsikilize hapo alivyokuwa akiimba. Nadhani amefundishwa sijui na Rayvanny, I don't know, lakini kinguo chake hiki ambacho ametoka amekivaa ni hatari kwa kweli. Nimetoka kuletea by the way picha zake ambazo kuweza kuziposta akiwa katika hii nguo, noma kweli kweli, watu wamemdisi, wamemchamba na nini, lakini yes, kila kitu kiko mahala pake. So tumsikilize hapo Fahyma Rayvanny akiimba, alafu nikupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini, kwa sababu wanasema kwamba ukitaka kumjua mtu ana sauti ya kuigiza amwambie aimbe. Anasema hapo ndipo utajua kila kitu. So watu wanasema pia sauti yake ni mbaya, kumbe hata katika maigizo aga anajifanya tu kulemba sauti yake na nini, lakini kuimba hapo ndipo ameongea sauti yake, ameonesha sauti yake ile really. Hebu tumsikilize.
Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Tamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Tamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, huyu akaja akasema sikiliza sauti ya Fahyma mpaka mwisho, alafu dondosha comment yako hapo chini, unampa asilimia ngapi kwenye kuimba? Je, aingie studio? Huyu akaja akasema sauti mbaya kivumbi leo, kwa kimoja kucheka. Huyu akaja akasema kwamba anaimbia chooni, atoke sebleni aimbe ndo tujue kama anajua au la. So huyu hapa anasema hey, Fahyma anaimbia chooni, so atoke sebleni alafu aimbe, hapo ndipo tutajua kwamba bwana Fahyma anajua kuimba au la. Huyu akaja akasema kwamba gauni ndefu ila imekunjwa mwe. Huyu akaja akasema sauti ya kumtoa nyoka pangoni, mashallah. Huyu akaja akasema hebu kale yai bichi.
Ndipo sauti yako itakuwa nzuri zaidi. So hapa anamwambia bwana kale yai bichi, sauti yake itakuwa safi. Huyu akaja akasema Rayvanny chukua verse hiyo, turuke nayo mashabiki wa FAHYMA. Huyu akaja akasema kumbe ana kibezi hivyo, basi aache kuwa anabinya sauti yake anapokuwa anaongea katika maigizo na sehemu zinginezo. Kwamba bwana FAHYMA kumbe ana bezi kiasi hicho, alafu akiongea jamani niambie. Akaja akasema pia kwamba hajui kuimba, fashion inakukaa poa. Naona bwana kwamba kwenye swala zima la kuimba hajui, lakini mambo ya fashion basi ndo mahala pake. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu ambaye alishawahi kuimbia chooni sauti ikawa mbaya, ndo mjue chooni kuna viumbe wengine kabisa. So huyu hapa anasema mtu yoyote akiimbia chooni sauti yake age inakuwa nzuri kweli kweli. Okay, huyu akaja akasema watu sema waga wana wivu tu, lakini mambo ni moto. Huyu akaja akasema kwamba yuko mwake bila upwagara, sijui maana gani. Huyu akaja akasema ukitaka kumjua mtu ana sauti nzuri ya kuimba anasema kwamba ukitaka kumjua mtu ana sauti nzuri mwambie aimbe. Huyu akaja akasema kwamba ana katumbo mimba nini au ajalibana leo vizuri kama kawaida yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ampe alafu sisi tukee wapi jamani? Haya bwana, huyu hapo mwingine pia akaja akasema hajui kuimba bwana, aache kutupigia kelele. Hajui kuimba, aache kutupigia kelele.
Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Natamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe. Na kama wapo wengi wasio tamani, nikupende wewe, nikupende. Tamani hata hii dunia ingekuwa yangu, nikupe wewe, nikupe wewe.